To consolidate their basis for a face-off with the Jubilee administration, opposition chiefs spread their tentacles across the country with a common refrain to their supporters to enlist as voters. CORD leader Raila Odinga was in Siaya County. His Wiper counterpart Kalonzo Musyoka was in Garissa County for the homecoming of his deputy party leader Farah Maalim, while Ford Kenya leader Moses Wetangula was in Kakamega County. The opposition rallying their supporters to enlist as voters.
All our people, wherever they are, to turn up in numbers and register as voters, so that we become true soldiers of Agwambo.
Please, when the time comes, make sure that you vote so that change can come to Kenya. And change will come to Kenya without a doubt.
Ni lazima tuwachukue hawa jamaa mamlakani kwa sababu wana ufidhuli wa hali ya juu.
630,000 IDs. Ukiongeza zile za Bungoma na Vihiga na Busia na Trans Nzoia, tuko na vitambulisho milioni moja karibu na 700.
In Kakamega County, Wetangula, who had opened a battlefront in Western Kenya against the elevation of Mudavadi as the Luhya spokesman, made a hasty U-turn. The Bungoma senator, who had disowned NASA, now pledging to work with Mudavadi.
Kama tunataka tuingie Ikulu, Weta ako njiani na nitatembea na wenzangu, nitatembea na Raila, nitatembea na Kalonzo, nitatembea na ndugu yangu Musalia Mudavadi.
Apparently cognizant that charity begins at home, Wetangula preaching the benefits of a united Mulembe nation.
Ile kitu tunaomba ndugu zetu ni kwamba tusiwe tunagawanywa na watu wa nje. Kuna watu wa nje wanakuja na kusema huyu si huyu, huyu si huyu. Ile nataka tuangalie ni kule tunaenda, tunatoka wapi, tuko wapi, tunaenda wapi. Tunatafuta uongozi. Mimi niko tayari kushika uongozi, pia niko tayari kusaidia wengine kama wanaona kwamba wanaweza kuniliko.
The opposition principals remain steadfast that the newfound opposition unity will hold and is the remedy to edge out Jubilee from power. Sam Ogina, Citizen Weekend.